Sabrina, nadhani mimi ndo mpelelezi wa hii kesi. Nataka nikusaidie ila pia nataka nifahamu. Wewe huyu mzee umejuana naye kwa muda gani? Na wakati unawasiliana naye, je, ulikuwa katika mazingira gani na ulikuwa wapi? Na mimi nahitaji ukweli wako ili nijue na kusaidia vipi. Kwa hiyo ukinidanganya pia kesi itakuwa ngumu zaidi na itakuweka sehemu mbaya. Kwa hiyo ni vyema ukanielezea kama ni kweli umehusika na mauaji, tujue namna gani la kulisolve hili. Kwa hiyo naomba ushirikiano wako tafadhali.
Askari, mimi siwezi kuficha chochote. Mimi nakwambia tu ukweli. Mimi mzee simfahamu kabisa.
Sabrina, nishakuambia ukweli, nishakupa uhuru, na ndio maana niko na wewe hapa kama rafiki, kwa sababu wewe ni kijana na umeniambia unasoma chuo. Kwa hiyo unavyoniambia wewe mzee umfahamu, namba yako kaipata wapi? Na wewe namba yake umeipataje pataje? Na kwa nini tumekukuta katika kile chumba? Tafadhali naomba unielezee ukweli wako. Maana nikishindwa mimi utaingia sehemu mbaya na utakuwa hatiani. Na hii ni kesi ni ngumu sana.
Askari, mimi naomba tu nikwambie ukweli. Mimi ni kweli mwanafunzi wa chuo, lakini kuna kazi zingine huwa nafanya. Kazi hiyo ndio imenikutanisha na huyu mzee. Nilikuwa saluni kwa rafiki yangu, nilikuwa nimeenda kusuka, nikaona simu yangu inaita na ilikuwa namba ya huyu mzee. Akiniambia kwamba yuko sehemu anahitaji tuonane. Kutokana na kazi ambazo zingine nafanya, nikajikuta nikienda. Nikafika mpaka amenielekeza katika hiyo hoteli nimeenda. Lakini ule muda ambao nimefika namuamsha akawa amki. Kidogo tu na nyinyi ndio mlikuwa mnagonga mlango. Lakini mimi sihusiki haki ya Mungu.
Sabu, kiukweli kabisa mpaka nakuonea huruma. Huenda labda wewe unachukulia masiara au unachukulia ni kitu cha kawaida sana. Wewe unaniambia huyu mzee umfahamu. Hapo unaniambia wewe ni mwanachuo. Pia kuna kazi ambayo unaifanya. Ina maana kuna kazi unaifanya na huyu mzee. Alafu tena unaniambia huyu mzee umfahamu. Sabrina, ni heri labda tungekuwa tumesikia tu kwamba mtu kafa, lakini watu wamekukuta ndani ya chumba hicho hicho ambacho maiti ipo. Na huyu mzee alivyo ubaya kwamba na huyu mzee kabla hajafa alimpigia simu mke wake na akampa taarifa kwamba yuko na binti ambaye anahisi si mtu mzuri kwake, kamwekea sumu kwenye chakula, kwa hiyo anahisi maumivu. Na mke wake kaja kwetu kuripoti hapa polisi, nasi tukaongozana naye. Kiukweli tunafika pale katika kile chumba tunamkuta mzee amefariki, na wewe ukiwepo umejificha. Hivi unaweza ukaelezeaje jamii na ikakuelewa kwa ile unaloongea? Je, kuna kithibitisho gani? Na huyo rafiki yako yuko sehemu gani? Na hiyo saluni sehemu gani?
Kwa kuwa umeniambia niwe mkweli tu, naongea ukweli, nasema ukweli. Tukiacha mbali na chuo, mimi huwa nafanya biashara ya mwili wangu. Hiyo yote ni kwa sababu ya kujipatia kipato ili nipate ada. Na kuhusu huyu mzee, aliniambia kwamba ni mtu ambaye tulishawahi kufanya kazi, lakini nilivyoenda ni mtu ambaye simfahamu kabisa. Kuhusu rafiki yangu mwenye saluni, unaweza tu ukachukua simu yangu tukampigia. Ni vyema pia akijua kwamba mimi niko hapa, ili maana kama ndugu yangu ajue mimi nilipo, anaweza kanisaidia. Na huyu mzee alipiga simu tukiwa wote pale.
Je, una uhakika na hilo unalozungumza? Kwamba hata nikimpigia rafiki yako anaweza akanielezea kwa haya maelezo unayoeleza? Na